Ni safari karibia ya masaa 2 kuelekea matatu kasoro iliyoanzia mji wa Mtumbatu na kuanza kuelekea katika milima ya maombi Tanga Kilindi. Ni mtumishi wa Mungu Nabii Prophet Daniely Mwanisenga ambaye Mungu amempa neema kubwa katika mji wa Morogoro, na alianza safari yake asubuhi ya leo kuelekea pale milima ya maombi Kilindi Tanga, akiwa na baadhi ya watoto wake wa kiroho. Safari ilikuwa ni ndefu, safari ilikuwa ina changamoto, milima, mabonde, mito, kila mahali, na usafiri mkubwa aliyoutumia ni pikipiki. Hivyo ilipelekea kwenda muda wa masaa 2 kwenda matatu kasoro. Na Mungu ni mwema, tayari mtumishi wa Mungu yuko mlima wa maombi kama unavyoona, na tayari yuko kwa ajili ya kuachilia neno litakalo kufanya uendelee kuwa imara katika wokovu. Ni maombi ya siku 3 ndani ya mlima huo, na kisha ratiba ya mikutano mikubwa kuanza. Mungu akubariki. Karibu msikilize mtumishi wa Mungu. Amen. Jamani, sijui kama mnauona, huo ni mlima na huo ni msalaba. Ndio tunajaribu kuangalia historia, tutawauliza wenyeji kwamba wanasemaje. Ni vile tu unaashiria nini wa msalaba? Ni vile tu tumeizoom, lakini mbali kidogo pale kama unavyopaona ni mbali sana. Ni mbali sana. So tumepazoom paone vizuri. Kuna mahali tunakwenda kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kufikisha injili kwa watu. Mungu akubariki wewe ambaye utaendelea kufuatilia na kutusupport. God bless you. Tunaposema kwamba hii ni safari, angalia tayari tunaingia mkoa wa Tanga. Da, injili lazima ihubiriwe. Ndo tunaingia mkoa wa Tanga, pikipiki kwa pikipiki, mkoa wa Tanga. Sijui unaona jiwe kubwa lenye ishara ya msalaba. Sijajua kama kuna mtu anaona sawa sawa. Kuna jiwe lile kubwa kabisa na msalaba huko juu yake, mahali ambapo wamishonari wa Kiroma waliweka kambi hapo, na ishara yao ni ule msalaba. Mbali kabisa, polini kabisa, lakini watu wanaishi mbali kabisa. Jamani, kabla hujafika kule juu kabisa kwenye msalaba mdogo na uona mbali, tumekutana na msalaba hapa. Moja ya msalaba hapa hapa hapa. Sasa bado hatujajua kwamba una maana gani. Tumekutana na mwenyeji ambaye ni huyu hapa brother. Nashukuru sana, anajaribu kutuelewesha kwamba bado na yeye hajajua. Wacha tuendelee na safari, pengine tutapata maana kwamba huu msalaba unamaanisha nini. Asante sana. Wow, shalom. Mungu akubariki sana. Tunabarikiwa. Huu ni mwendelezo wa safari za Injili. Leo tumekuwa na safari kubwa sana ya Injili na kama unavyoona sasa hivi tuko, wanasema sasa unaingia mkoa wa Tanga. Tumetokea Morogoro kwa pikipiki, sio kama unaweza kuonyesha pikipiki. Tumetokea Morogoro kwa pikipiki unayoiona. Tumetokea Morogoro kwa pikipiki unayoiona. Injili, watu wa Mungu, ni ngumu. Injili ni wito, huduma ni wito, na kama hujaitwa huwezi kufika huko. Utaona hayo mapori tulikuwa tunakatiza, njia tulizokuwa tunaenda.
Pana kijiji kinaitwa Kikunde, kuna Kwekivu GICT, kuna Songe. Kutoka Songe ndio unaingia huko mbali kabisa, mwisho unatokea Tanga, mwisho unaelekea Dar es Salaam. Mungu akubariki sana, endelea kutuombea. This is Prophet Daniely Mwanisenga. Shalom. Wow, Mungu akubariki sana mwana wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa siku hii ya baraka, siku iliyojaa neema ya Mungu. Niko katika mlima huu, tumekuwa na safari ndefu mpaka kufika mahali hapa tulipo. Mungu ni mwema, lakini ninalo neno moja ambalo natamani kushare na mtu kwamba siku zote jifunze kuwatendea watu matendo mema, ili wakati wa tabu yako hao uliowatendea mema wanaweza kufanyika baraka kukuvusha hapo ulipo. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9, maandiko yanasema ule mstari wake wa kwanza 9 mstari wake Jesus 9 mstari wake wa 36 pale maandiko yanasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Sikiliza, tunasoma habari za Dorcas ambaye maandiko yanasema alikuwa akiwasaidia wajane na watu wasiojiweza. Na siku alipokufa, maandiko yanasema walikuwa wakilia na wakiomboleza, huku wakionyesha mavazi yao ambayo walikuwa wanasaidiwa. Na hicho ndicho kilichopelekea wao kuona umuhimu wa yule mtu kuendelea kuishi tena. Acha niseme tu kwamba mwana wa Mungu, matendo mema yanaweza yakasababisha wakati shida imekupata, wakati tatizo limekupata, wakatokea watu ambao wakakusaidia au wakaona umuhimu wako. Kwa hiyo maandiko yanasema wakawa wanalia, Dorcas amekufa, hawana mtu wa kuwasaidia. My God. Maandiko yanasema wakaenda wakamuita Petro, na ukisoma vizuri kusema wanamuita Petro ili aje awasaidie, ikiwezekana Mungu awape kibali cha uhai wa Dorcas tena. Kinachomfanya wamlilie Dorcas ni nini? Kinachomfanya wamlilie Dorcas ni matendo mema. Leo hii kuna watu ambao pengine wewe unaona ni kawaida, huwezi kuwasaidia, unaona hawezi kuwa na umuhimu kwako, lakini kumbuka saa ya tatizo lako unaweza kuwa msaada. Wako watu wengi ambao mnanisikiliza, ni wazi kabisa, wako watu ambao mmewatenda mabaya, wako watu ambao mmewatenda hila, lakini kumbuka kwamba hila yako kuna siku itazaa. Maandiko yanasema kipandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda mabaya utavuna mabaya, ukipanda mema utavuna mema. Ni maombi yangu, tuko kwenye mlima huu, tumwambie Mungu jambo kwa ajili ya mwaka, tunakwenda mwishoni, lakini kama nabii natamani nishare hii kitu na wewe kwamba hakikisha uwe mtu wa wema, hakikisha uwe mtu wa wema, tenda wema, ndipo utakapopata neema ya kupata wema. Hivyo niseme Mungu akubariki. Tuko kwa siku kadhaa hapa tukimlilia Mungu, na ni baraka yangu kukwambia ufanikiwe kila njia utakayoiendea, na baraka njema za Kristo ziwe juu yako. Mungu akubariki sana. Watu wafunguliwe. Oh, ninatangaza ile neema ya kiungu juu yao. Oh, ba, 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 ba. Ninatangaza kwa jina la Yesu, wale walioshindwa, wale waliofeli kimaisha, wale ambao maisha yao yamefika mahali yamefika mwisho, ninatangaza kwa neema yako, ninatangaza kwa neema yako katika jina la Yesu. Baba, tunakuamini. Baba, tunakuamini. Baba, tunakuamini. Baba, tunakuamini.